Bado tupo na Ebeneza, mtoto ambaye ana ulemavu wa viungo. Hapa mama yake mzazi anazidi kutujuza kwa kina zaidi namna ambavyo hali hiyo ilivyomtokea Ebeneza, huku akitaja chanzo kikubwa kikiwa ni kuchelewa kucheka. Karibu, hii ni Faza Families.
Kwa hiyo wanampokea tu vizuri, wanashirikiana naye vizuri, na kuna watu wengine hadi watu wakubwa. Juzi alikuwa anaangalia mpira wa nje, baba yake akawa anamuuliza, hivi unaangalia huo mpira, hao watu unawaelewa na hizo timu unazijua? Akamwambia ndio. Anamtajia majina ya wachezaji, lakini pia anamwambia ile ni timu gani. Kwa hiyo anaelewa, yani kile anachokifanya anakielewa. Sema kuna nyakati tu kulingana labda na hali sijui alionayo au vipi, anaweza akafanya vitu vingine vya makusudi kabisa, lakini unajua sio kwamba anafanya haelewi, anafanya anachokielewa. Japo pia ni mtu wa utani, anapenda sana utani. Na hata hapa saizi wakati tunakuja ili kuhojiwa, nikawa naambia unavyokunywa maji angalia, kwa sababu huwa anapenda kufanya vitu vingi kwa haraka, kwa pupa. Nyakati nyingine anaweza akaumia, anaweza akadondoka, akafanyaje, au anaweza akawa anakunywa maji akajimwagia. Nikamwambia usinywe maji ukajimwagia. Akaambia, akanijibu hamna shida kabisa. Ananijibu hamna shida kabisa, sijajimwagia, wewe kuwa na amani. Kwa hiyo anapenda sana utani.
Nje na taaluma ambayo anaipata shule, kipaji chake unavyokuwa unamtazama kadri kila siku unavyomwangalia, labda huwaga unamuona ana kipaji gani? Kwa sababu anasemaga mama anamjua sana sana mtoto wake. Unavyomwangalia unajua kabisa mwanangu huyu labda ana kipaji fulani, ukiachana na taaluma ambayo anaipata shule.
Kwa hapo inaniwia vigumu kujibu kitu kingine ambacho anapenda. Jana alikuwa ananisimulia ndoto, ananiambia kwamba marehemu babangu amemtokea, akamuuliza. Sasa sijui ni kwamba alikuwa anaota hichi kitu ambacho leo kinakuja kufanyika, sijajua. Anasema alikuwa anamuoji maswali, unaona. Sasa kwenye hiyo kuoji maswali ndo sehemu nyingine akaulizwa unapendelea nini? Sasa wenzake wakawa wanamjibia anapenda hela. Lakini yeye akamwambia anapenda zaidi mpira. Kwa hiyo mimi ninachokiona zaidi kwake anapenda sana mpira. Yaani mpira ndo naona anapenda sana. Kama kungekuwa kuna uwezekano ambao labda wanakutana kwenye sehemu fulani, japo shuleni huwa wanapewa wana mechi ile, wana nini ya shuleni pale, na anapewa support vizuri, anafanya, wanacheza na wenzie, yupo kwenye timu ya shule. Kwa hiyo
Na vipi unavyofuatilia malezi akiwa shule? Kwa sababu mama ni mlezi ukiwa nyumbani, lakini akifika shule pia kuna malezi mengine ambayo anayapata na walimu wake. Labda unavyofuatilia kuna malezi tofauti ambayo anayapata pindi anapokuwa shuleni na akiwa nyumbani ni vitu viwili tofauti. Kwa maana hapa anapata malezi tofauti na akiwa shuleni kuna malezi mengine tofauti ambayo anayapata, au ni the same kitu kimoja ambacho anakipata nyumbani na shuleni kwa upande wa malezi.
Kwa upande wa malezi akiwa shuleni, mimi nina amani ya kwamba yuko vizuri, japo kuna mara kadhaa nimeshakuwa naenda labda nakutana na walimu au nyakati nyingine naongea nao kwenye simu, wananielekeza ya kwamba Ebeneza mwenyewe huwa anakiri, ananiambia kwamba walimu wake shuleni wanampenda zaidi kuliko hata ninavyompenda mimi. Unaona, ukimuuliza kwa nini, mimi sina muda sana, yani ile uwezo ule, unajua kila kitu ni kipaji. Yani kuna mzazi mwingine ana muda ule anaweza akacheza akafanyaje, anakimbizana na mtoto sijui anafanya. Mimi kile sijajaliwa. Yani sio kwamba tu huyu ana shida, hapana. Lakini hata mtoto tu vile wa kawaida kunikuta niko busy nimeenda anacheza sijui nini. Sasa wenzetu walimu, yani ni kutokana na ile nafikiri na taaluma yao, unaona inawapa ule muda wa kucheza na watoto ni kitu ambacho wanapenda. Yani mtu ambaye ana uwezo kumfikia kwenye yale madhaifu yake au vitu vyake anavyopenda, anataka ya kwamba kila mtu kama yuko kwenye utoto basi na mwenzie naye ajifanye kama vile alivyo. Kwa hiyo walimu kwa kweli wana uwezo mkubwa sana, mimi naweza nikasema kuliko hata mimi.
Japo mimi na uwezo tu, yani nyumbani nikakea, najua mtoto saizi anaumwa, natakiwa nifanyeje, lakini pia mtoto labda ana shida gani, shida zake za kawaida hizi ambazo zingine zinatakiwa kutatulika na mzazi, na uwezo huo wa kumfanyia sana. Ila kunikuta eti nacheza mpira, sio na
Tunamalizia sasa, neno lako la mwisho kwa jamii ambayo ina mtazamo hasi katika watu ambao wana changamoto kama ndugu yetu hapa, lakini pia neno lako la mwisho ambalo aidha unatamani kuwaomba Watanzania ambao wanakutazama chochote kitu, muda ni wako wako sasa.
labda mimi niseme na vitu vitatu kama maombi, unaona ya kwamba cha kwanza kwa jamii ambayo watu wengi wakishaona watoto wana madhaifu kama hivi, huyu naweza nikasema ana udhaifu sio mkubwa sana, eneo kubwa ni hilo la kuweza tu kushika vitu, mikono ndo inamsumbua, akishika anakuwa katika hali ya kutetemeka. Lakini wapo wengine hawana changamoto kubwa, yani kama hii, yani hata hii inaweza ikawa ndogo, lakini mtu mwingine kulingana na nafasi yake, labda maybe na amekuwa ni tajiri. Wapo hata hapa kuna wenzetu hapa, mtoto anamfungia ndani, yani ya kwamba hata ule uhuru, sawa, mtoto anaweza akawa hawezi kwenda kusoma shuleni, lakini uhuru, mpe uhuru wa kuweza kutoka nje, yani hata majirani, nyumba ya pili ya tatu, wajue nyumba hii ina mtoto ambaye ana changamoto hii na hii, akatoka nje akashirikiana na wenzake akapata hewa safi ya nje. Lakini kuna watu wengine hawawezi, unaona, yani kila kitu anaona aibu, yani hata yeye ni mzazi, lakini ujasiri ya kwamba kama hivi anaitwa hata kuhojiwa, yani ujasiri wa kuja kuhojiwa hivi hawezi, unaona ya kwamba anahisi kama watu watamcheka na nini. Lakini kuna wengine ambao watoto namna hiyo wana vipawa na vipaji Mungu amewakirimia. Maybe kama huyu nisingempeleka shule, leo hii ana uwezo wa kusoma akaongea hata Kiingereza, unaona. Sasa ningekaa naye ningemficha ndani, ina maana hii hali na namna mpaka wamefikia leo asingeweza, unaona. Kwa hiyo wazazi wenzangu, Watanzania wenzangu, mimi niwaombe, wapelekeni watoto mashuleni, watoeni. Yaani kwa sababu ukitoka utajikuta sio wewe peke yako. Haijalishi wewe una nafasi ya namna gani. Unaona, kuna nyakati mwingine hata Ebeneza anaweza akawa anahoji. Ukimwambia hichi kitu wewe hutaweza, anakuhoji ya kwamba kwa nini unaona mimi sitaweza. Unaona, kwa hiyo unaona namna gani hata yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anafanyaje? Anaumia. Sasa wengine wanawapiga watoto, au unakuta baba na mama, mtoto akishamuona hivi anaona hana namna tena ya kukaa naye, yeye ni anamsukumia kwa bibi au kwa shangazi, wale wazee wazee vijijini. Kaa naye pale ulipo, mtoto aone upendo wa wewe baba yake, upendo wa wewe mama yake. Mwingine inakuwa chanzo cha kukimbia familia yake, yani cha kuachana aidha na mume wake au na mke wake, kwa sababu ya mtoto amezaliwa ana shida. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwenye hilo, ni la kwanza. Lakini la pili, niombe kwa serikali ya kwamba sisi kwa hapa Kilombero tumejaliwa mama pale Kantui ameweza kumpokea mtoto. Tulihangaika kwa muda mrefu, ndo kitu ambacho kilipelekea mpaka amechelewa kusoma. Yaani saizi ana miaka 14, yuko darasa la 4. Kwa sababu tulichelewa kupata wapi sehemu sahihi ya kuweza kumpeleka mtoto na ambapo anaweza akampokea. Tunaomba kama kuna namna serikali ambayo inaweza ikatusapoti au ikamsapoti yule mama ili kuweza kupata nini pale ifunguliwe sekondari, ili wanafunzi wanavyotoka shule ya msingi, kwa sababu pale hayuko peke yake, yupo na mwingine ambaye ana shida maybe kwa namna nyingine. Sasa unawaza kama mzazi, mimi saizi yuko darasa la 4, lakini nawaza akimaliza darasa la 7 nitampeleka shule gani sekondari. Lakini kama serikali inaweza ikatusaidia ikampa kibali yule mama akapata nafasi akafungua pale sekondari, itatusaidia, itatupa amani. Huko vyuoni Mungu atajua tena namna gani ambavyo serikali tunaweza tukapata, lakini msingi mkubwa wa elimu anakuwa kasha upata mtoto. Kwa hiyo itusaidie kwa namna hiyo moja au nyingine. Lakini tatu, niombe kwa ombi ambalo la mtu binafsi, kama kwa sababu saizi bado hatujapata uhakika wa sekondari, kama unaweza ukawa unafahamu sekondari ambayo inaweza ikapokea watoto namna hii ambao wako vizuri, Basi watusaidie ambao wanachanganyika, kwa sababu madaktari wanatushauri wachanganyike na wale wanafunzi wa kawaida, ili na wao wawe wanajifunza kuweza kufanya vitu kutokea kwa wale ambao wako normal. Unaona? Kwa mtusaidie kutuwasiliana na Kantui, labda Kantui atuambie, au kwa namba yangu ni 0784 03 84 94. Lakini hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, kama unaweza ukawa ukatusaidia maybe kwa uwezo wako, ili mtoto wetu aweze kupata sehemu yote, kama ni mazoezi au matibabu, tiba yoyote ambayo inaweza ikamfikisha akakaa sehemu vizuri ili aweze kujihudumia, kwa sababu nawaza anakoelekea anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ina maana nitatakiwa kuendelea kumuogesha mpaka anakuwa mtu mzima, nitatakiwa kuendelea kumfanyia vitu vyake mpaka lini? Kwa hiyo naomba kwa maombi yenu na Mungu akiwasaidia na wajalia, basi mnisaidie kunisapoti kwenye maeneo hayo.
Tumemaliza.